Wengine uliwasaidia wakafanya siasa, wengine mpaka ukawapatia pesa ya campaign, lakini wamekuacha. But I want to tell you, there is God in heaven. Continue doing well na Mungu atakulipa. Your Excellency, nikimalizia, as Betty has said, when my mom, they had an accident, where you launched the road, hapo juu kidogo ndio walipata accident with my father. And my mom passed on vile alifika hapa, and the person who assisted us, hata mwenye kunipigia simu alikuwa ni huyu Pastor Emon. I'm always grateful, Pastor, na kanisa na AIC Mission Hospital walijaribu, lakini we lost our mother. But our father was able to be taken to further treatment, and even today he sent his salams. He's almost turning 90, Your Excellency. Mungu amekuwa na yeye. So, Your Excellency, what Betty has mentioned about the ambulance, tukianzia tu ambulance na hiyo HDU, and this hospital also caters for a lot of watu wengi, maternity wanakujanga pia hapa. Watu wengi kama ni admissions wanakuwa hapa. If you're able to do something, at least get an ambulance for them, HDU, na tuwaexpandie hii hospitali. Itaendelea sio kusaidia watu wa kanisa peke yake, but the entire community. So I thank you, Your Excellency. Mungu akujalie mema, akuongezee miaka na pia akuongezee hata pesa, kwa sababu unaona kila pahali unaenda kuna projects ambazo watu wanataka tuendelee. We thank you for what you are doing for this county. We'll continue holding your hand and believe, we believe, Your Excellency, kuna Mungu mbinguni ambaye husikia maombi. And there is God in heaven ambaye 2027 wewe kwa kweli utakuwa wewe ni two term. Rais William Ruto ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Mungu awabariki sana.
Asanti sana, asanti sana. Your Excellency, na kwa hiyo maombi ya uongezewe pesa, hata mimi nataka kuungana na Mheshimiwa Sabina, uongezewe pesa. Umesikia Governor 049 amesema vijana wa bodaboda wametumana niwafanyie ka empowerment, na sasa juu maombi imeanza kujibiwa, nimeona kwa imani Mungu atakupea 1 million ambayo utanishikilia nayo nikuje nishikilie vijana wa bodaboda hapa, na tunashukuru Mungu kwa kujibu maombi ya kukuongeza pesa. Unajua, Your Excellency, when the disciples walikuwa wanafuata Yesu wakienda mahali panaitwa Emmaus, when they were on their way hawakuwa wanajua wamefuata nani, lakini wakati walifika akavunja mkate wakakula, walifunguka macho na wakaona kweli huyu ni Yesu. Tuko na kiongozi mmoja amefunguka macho, anasema ni kweli manyumba inajengwa, ni kweli masoko inajengwa, ni kweli walimu wanapata kazi. Na huyo kiongozi ni none other, Mheshimiwa Gathoni WaMuchomba. Karibu sana. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho torĩa aheire arutwo marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. Alionja mkate akaona sasa ile njia anaelekea, tazama,